Ashikaye la Bwana huyu.
He who keeps that of the Lord.
Hata watu washangae, kwani
And people will be surprised.
huyu ana elimu gani huyu?
Which education does he have?
Maana umeanza kitu kama kibanda kibanda tu, kesho inakuwa grocers kubwa, duka kubwa, kesho umekuwa mfanya biashara mkubwa.
Because you've started something like a grocery maybe. And tomorrow it becomes a big grocery. And the following day you become a mega business person.
Wakiangalia elimu ya maana hana.
When they look at your education level, it is not that high.
Ndugu mmoja juzi alinishuhudia
One brother testified to me the other day.
akasema kuna wakubwa wakubwa walikuja mahali kwa kazi yangu
And he said, there are some bosses who came at my workplace
kuja kuangalia
to come and see
kampuni yangu na kazi yangu.
my company and my work.
Basi wakasema, na wewe una degree ngapi na masters ngapi?
And they said, how many degrees do you hold? And how many master's degrees do you have?
Akasema mimi darasa la 7 sikufika.
And he said, I did not even get to class 7.
Hukufika?
So you did not get to class 7?
Hilo la 7 ili nifike
For me to get to class 7,
tulilitimiza mimi na mke wangu ndio tukatimiza darasa la 7. Kivipi?
I got married. That is how I got to class 7.
Mimi nilipakia darasa la 3,
How? I got to class 3,
mke wangu naye akapaka darasa la 4.
and my wife to class 4.
Sasa ukijumulisha ni darasa la 7.
So when you add up, that is class 7. Okay?
Na ni mkubwa wa serikali mkubwa, ana makaratasi yote ya duniani na kampuni kama hiyo hana.
And he's a senior person in the government, has all the papers of the world. And he does not have such a company.
Akasema wewe hata naona nikuachie makaratasi yangu yote,
And he said, I feel like I live with you all my papers
maana umezidi wenye maelimu makubwa.
because you've surpassed those who have high education levels.
Maana hayo makubwa alionayo ni ya mtu aliyeenda Makerere na
Because the great things he has are for those people who went to maybe Makerere,
mavyuo vikubwa vikubwa vya dunia hii, lakini heri hiyo ameifikia kwa kukaa kwa la Mungu.
those big universities of this earth. But he has gotten the blessedness by abiding in that of God.
Yesu akaja akafanya makao kwake.
Jesus came and made a home in him.
Akasema mimi hata la 7 sikufika,
He said, I did not get even to class 7.
nilipakia darasa la 3,
I only got to class 3.
lakini la 7 tulitimiza mimi na mke wangu.
But I can say you go to class 7, I with my wife.
Mke wangu alifika darasa la 4 na mimi nikafika la 3, kijumlisha ni la 7.
My wife is a class 4 leaver, and I'm a class 3 leaver. So when you add up, that is class 7.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana ana maendeleo na mafanikio ambao ni kwa mtu mwenye elimu kubwa,
Because he has a lot of progress and a lot of prosperity. That is for someone who has so much learned.
kwa sababu ya kushika la Mungu,
Because of keeping that of God,
kutumikia Mungu,
serving God,
kutolea Mungu bila kujali huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni mkwetu, huyu si mkwetu.
giving unto God without caring whether this one belongs to us, provided the voice tells him that do this to that person.
Bora sauti yake imemwambia timizia yule hiki. Amen.
Amen.
Na ni la Mungu hilo.
And that is of God.
Ana maendeleo ambayo ni ya watu wenye madigrii na masters,
He has development that should be with the people who have the master's degrees.
na ni darasa la 3.
And he is a class 3 leaver.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini alijaliwa heri ya kutambua baba na mama
But he was enabled to have the blessedness by recognizing the father and mother and loving God of the founder.
na kupenda Mungu wa mwanzilishi. Haleluya.
Hallelujah.
Kushika la Mungu hili.
Keeping the word of God.
Huyo ndugu Mungu amejidhihirisha kwake,
God is manifest to that brother.
na ana kampuni kubwa kana kwamba ni ya.
And he has,
Amen.
amen.
Akasema huyo mkubwa alishangaa sana.
He said that senior person was very much surprised.
Kampuni hata kuna Wachina ndani,
A company with Chinese working,
lakini yeye ndiye amewaajiri wafanye kazi, watengeneze.
but he's the one who has employed them to work for him.
Haleluya.
Hallelujah.
Asi utawaza huyu akikaa na hao huko ng'ambo, akienda huko na huko, anaongeaje lugha gani?
I think when they go abroad, moving here and there, how does he communicate?
Kizungu ni lugha.
English is a language.
Hata mwana ukamzaa na usiongee naye Kichonyi au Kijaluo, umuongeleshe tu Kizungu kitupu, anakuwa mzungu.
When if you beget a child and you don't speak to him in Chonyi or in Luo language, you speak to him English, he'll speak English.
Si lazima aende shuleni ndio ajue lugha.
It's not a must for him to go to school.
Ile lugha utakayomzoesha nayo ndio atajua lugha.
The language that you'll be using to communicate, that's the language he will know.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo lugha si kwamba mpaka usomee.
So you do not have to go to school to know a language.
Anajifunza lugha ile mzazi anamuongelesha.
He learns the language that the parent uses to communicate to him.
Haleluya.
Hallelujah.